Upendo wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi ambao tumependa tumfuate huyo mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo anayetutangulia ili atupeleke huko ambako tutaenda kumuona huyo Mungu wetu, bila shaka kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo na kukaa nao na kufurahi nao milele yote, kama anavyotukumbusha Yohani katika waraka wake huo wa kwanza kwa watu wake. Ni upendo wa namna gani huo ambao Mungu ametupenda sisi mpaka akatufanya sisi tuite wanaye, na hivyo kweli ndivyo tulivyo. Na hilo limewezekana kwani sisi kama tunavyofundishwa katika kanisa letu hili, kwa ubatizo tunafanywa kuwa wana wa Mungu. Safari inaanza hiyo ya kuja kutupeleka kumuona kama hivyo jinsi alivyo. Ametukumbusha tena hilo Yohani katika huo waraka wake wa kwanza kwa watu wote, pamoja na kwamba kuna masharti. Kama sisi kweli tumekuwa watakatifu kama vile Paulo anavyowaita hao waamini wa kwanza, akiwa anawataja katika nchi zao, kuna wakati fulani anasema kwamba na wale watakatifu mwapelekeeni salamu zangu. Aliliona hilo kwamba wote hao walioamini wakabatizwa ni watakatifu. Ndio huo utakatifu, wamesafishwa wakatoka katika ile hali yao ambayo ni ya dhambi, wakaingia katika hali hiyo mpya ambayo sasa inawapeleka ili waje baadaye wakamilika katika utakatifu wao. Zangu, huo ni upendo wa pekee ambao Mungu ameonyesha kwetu sisi ambao tumemchagua na tukapenda tuongozwe naye. Leo tunafanya sherehe hii ya watakatifu wote. Tunapofanya sherehe hii ya watakatifu wote, pamoja na huo upendo wa Mungu ambao unatufanya tulikumbuke hilo, lakini haitoshi. Tunafanya sherehe ambayo inatuletea matumaini. Ni sherehe ya matumaini hii, na kwa sababu hiyo tunapenda tuwaheshimu na tuwashangilie hao ambao wanatuletea hayo matumaini, kwa sababu wao tayari pamoja na kuitwa wakaitika, wakasafishwa, lakini walibaki na matumaini hayo, na si kubaki na matumaini hayo, bali ilibidi sasa walifanyie kazi hilo la matumaini, kusudi siku moja waje wakutane naye huyo Mungu na wamuone kweli hivyo alivyo, na wamemuona. Na ndio maana leo tunawashangilia hao, kwani kwetu sisi ni alama wazi kabisa, na kwetu sisi ni nguvu ya wazi kabisa inayotusukuma ili na sisi tuishi kama wao walivyoishi, na siku moja tuje kuweza kukaa nao pamoja na kukaa na Mungu wetu na tufurahi naye milele yote. Leo tunakuja kuwashangilia hao waliotajwa katika Ufunuo wa Yohana sura ya 7. Hao ambao baada ya kuwa wamemkubali huyo Kristo, hao ambao wakakubali sasa kubaki na matumaini, lakini matumaini ambao kweli yanawalazimisha wakafanye hilo ambalo ibidi walifanye, kwa maana kwamba wavifikie vile vigezo. Ndio hao ambao tunasikia wamevaa mavazi meupe. Sijui kama ni hawa, na wao wanataka kuwa kama wao vile vile, wamevaa mavazi meupe, alama hii ya utakatifu. Hawa ambao pigwa muhuri, maana wametolewa katika wale wengine, hawa wanaweza kusema ndio hawa wapagani, hawa ambao wana uchafu, sasa wanaingia katika hali hiyo nzuri. Pigwa muhuri, wamechaguliwa. Kwa hivyo wanapopigwa muhuri wakachaguliwa baadhi, maana yake au sijui elfu moja na mia ngapi, 44,000, 144,000, ni wingi wa watu au wingi wa watakatifu hao ambao watakuja kumzunguka huyo mwana kondoo. Kabla ya kupigwa muhuri huo, Lazima wafanye kazi kubwa sana hiyo ya kujitakasa, ndio tunaisikia. Wamevaa mavazi meupe, wamepigwa muhuri, ni kwa sababu wametakaswa katika damu ya mwana kondoo, katika maana kwamba amebaki na huyo Kristo ambaye yeye ndiye amewatangulia. Wamemsikiliza na wanaishi kadiri ya anavyotaka yeye Mungu, kama alivyoyafunua hayo mapenzi yake katika mwanaye huyo Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio hao. Hilo ni sharti la pekee kabisa. Lazima tuoshwe katika damu ya mwana kondoo, katika maana kwamba ni kuishi na kuyatenda, kuyanena yale yote ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoyafunua. Hao waliotakata hivyo, hao wanaotupa matumaini, hayo walioyaishi baada ya kuwa wametakaswa na nguvu ya Kristo mwenyewe, kwa maana kwamba katika sakramenti hizo ambazo sisi sasa ndo tunaitwa, lazima ndio njia ya pekee kwetu sisi ya kwanza ya uhakika kabisa. Ubatizo ndio, lakini ziko hizo sakramenti nyingine ambazo zinakuja kusafisha. Kuna hizo sakramenti, lakini kuna maneno yake Kristo mwenyewe ambaye tunabidi tuyasikilize, alafu tuyafuate na tuyaweke katika matendo yetu. Yeye mwenyewe alisema, kuweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ndugu zangu, huo ni wito wetu sote kuwa watakatifu. Matumaini yetu haya tunayokuwa nayo, ambayo tunaonesha hawa watakatifu tunaowashangilia leo, ni kitu ambacho kinawezekana kwa wote. Upendo wa Mungu unaenda kwa wote, hamzuii yeyote, wote. Hiyo ndio furaha kubwa tunayokuwa nayo, kwamba na sisi tukitaka, na sisi tukibaki katika mstari huo, njia hiyo, kama walivyofanya hawa waliovaa mavazi meupe, waliopigwa mihuri baadaye, baada ya kuwa wamekidhi vigezo vyote, tunafurahi kwa sababu tunasema na sisi tunaweza, hakuna asiyeweza, ili mradi tu uyafuate hayo masharti. Na hilo ndugu zangu, hata kanisa leo tuache yaliyosemwa katika mitaguso hiyo, sijui mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano ni leo leo. Mwaka kesho tutakuwa na jubilei kuu ambayo inafunguliwa mwaka huu Desemba. Kauli mbiu ya jubilei hii ni mahujaji wa matumaini. Tunaona picha walivyochora ile nani yake, hiyo nembo yake ya mahujaji au wanavyokimbia na matumaini hayo, wakitaka kwenda sasa kufanya hija hiyo. Ni hija inayotupeleka katika utukufu, katika furaha kubwa sana ya baada ya shida zilizopita zote huko miaka iliyopita. Wanaanza kutuambia tangu wakati wa COVID watu walivyopata matatizo, walivyokufa wengi, uchumi ulivyovurugika, watu mahusiano yalivyovurugika. Wanatuambia kuna hayo matumaini sasa yanakuja, ndio inakuja sasa tunapokwenda kwenye jubilei ya miaka hiyo. Kama kawaida, kila baada ya miaka 25, mwaka kesho tunakuwa na hiyo jubilei kuu. Kauli mbiu ndio hiyo ya matumaini, kama vile hawa wanavyokuwa na matumaini na walivyokuwa na matumaini mpaka wakafikia hiyo nafasi ambayo inafanya sasa watukuzwe na tuwatukuze na tuwaone kabisa hawa kwamba ndo kipimo cha matumaini yetu na sauti ya matumaini yetu. Ndugu zangu, tukisukuma na sauti hiyo ya jubilei kuu, mahujaji wa matumaini, nasi tujione kama tuko kwenye safari hiyo, sio tu ya kuishia mwaka kesho kwenye hiyo jubilei kuu, ya kwenda sasa tutoke kwenye hiyo jubilei kuu, sherehe za jubilei kuu, kutupeleka kwenye sherehe ya sikukuu hizo zenye furaha zisizo na mwisho katika jubilei kuu ya mbinguni. Iwe ndio safari yetu hiyo sisi kama mahujaji wa matumaini. Lakini ili tuweze kuyafanya hayo yote, ndugu zangu, kama kawaida na kila mwaka, mshukuru Mwenyezi Mungu, hilo neno linarudi tena kwetu. Hayo tuliyasikia kutoka katika Injili ya Mathayo, hiyo hotuba ya mlimani sura ya 5, hiyo hizo heri 10. Heri wenye moyo safi, heri wapatanishi, Heri wenye rehema, heri wenye kiu na njaa ya kutenda yaliyo ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hiyo ni kazi, ndugu zangu. Tuna matumaini ndiyo, lakini lazima tufanye kazi. Twende sasa. Kama ni kujishusha ukabaki unaongozwa na Mwenyezi Mungu, Mungu akuongoze wewe, ukabaki na moyo safi huo, ili ubaki ukiwa mwana wa Mungu. Jua ni kazi ambayo tunayo, ili tuweze nasi siku moja kuja kupigwa muhuri na kuyavaa hayo mavazi meupe. Katika nchi yetu hii, katika ulimwengu huu uliogubikwa na hayo mahusiano yasiyo mazuri, vita, kutoelewana kwa makabila, mataifa, vikundi, hata katika familia zetu, ili tuyavae mavazi hayo meupe, ndugu zangu, lazima tuwe wapatanishi, tukaifanya hiyo kazi ya kupatanisha, kuleta furaha hiyo, kuleta maelewano, maridhiano katika jumuiya zetu, katika maeneo yetu huko tunakoishi. Ndio kazi hiyo tunayokuwa nayo, tunakumbushwa leo. Tuna matumaini ndiyo, lakini kuna hayo masharti sasa. Ndio hayo yamewekwa vizuri sana, anatukumbusha kila mwaka tufanye nini. Wale tunaochukiwa, lakini kwa sababu tunaishi kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, tusiogope, tunayo hiyo heri, tutakuja kuupata huo uzima wa milele, tutakuja kuipata hiyo nafasi kama walioipata watakatifu. Ndugu zangu, upendo wa Mwenyezi Mungu huo alioonesha kwetu, akatufanya sisi tukawa wanaye, lakini akatukabidhi kazi hiyo. Tumshukuru na tuseme asante, lakini tumuombe kwamba yeye mwenyewe atupe neema yake hiyo, kama alivyofanya kwa hao ambao leo wako wanafurahi pamoja naye, hao ambao tunawashangilia. Hawakujitegemea wao wenyewe, hapana, walimtegemea Mungu mwenyewe huyo. Basi na sisi tumtegemee yeye huyo, na kwa neema yake na kwa nguvu zake, na sisi tukafungua masikio yetu, tukafungua macho yetu, njia tukaiona hii anataka tufuate, tuwe na uhakika kweli kwamba siku moja na sisi tutakuwa kama hao walivyo, na tutakuja kumuona Mungu wetu huyo hivyo alivyo. Tumsifu Yesu Kristo.